Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa minada katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Pwani wamegoma kitendo cha halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuwahamisha kutoka soko la Mlandizi ambalo wamekuwa wakifanyia biashara zao kila siku ya Jumapili na kuwapeleka eneo jipya kwa madai kuwa eneo wanakopelekwa si rafiki na shughuli wanazofanya.
Anatuambia kwamba tuondoke pale twende kwenye eneo lile ambalo mara ya kwanza sababu zetu za msingi wanazo na sababu za kutokwenda pale sisi wanazo. Eneo ni dogo, ni eneo la mtu binafsi ambalo sisi wenyewe yani kwa mazingira ya pale hatuwezi tukaenea, hata maslahi ya biashara zetu ni eneo ambalo sio rafiki.
Ambao ndio wanonituma. Kweli tukakaa kikao Jumamosi, tukakubaliana kwa wote kwa pamoja, wafanyabiashara wote, kuwa kule sisi hatuna maslahi nako na hatuendi. Na hapa tulipo tuko pamoja, kama unavyoona waandishi wa habari wote hawa tuko pamoja, japo wengine hawajafika. Kule sisi hatuendi.
Kweli wamngekubali tukafanya biashara? Tusingekubali. Sisi mashamba tunayo mengi, hatutaki kwenda huko. Kitu kikubwa tunachokihitaji serikali mjue, sisi eneo hili mkiona mnatutoa, mnatupeleka katika eneo la serikali ambalo pia ni maeneo ya mjini. Sawa? Hatutaki kukaa sehemu ambayo haina mtiririko wa watu. Hata pale Karume wangekuwa wanatolewa apelekwe huko Kibiti ndani ndani kijijini, wangefanya biashara au wangekubali? Kwa nini sisi tutolewe eneo la mjini tupelekwe vijijini? Au ndo kisa hatutambuliki? Kwa nini kama hatutambuliki? Wafanya biashara za maduka wanalipa 37,000 kwa miezi mitatu. Sisi piga hesabu 1,000 ndani ya mwezi mmoja inaingia shilingi ngapi?
Naitwa Fadhili Omari, ni mjumbe katika uongozi wa soko la Mnada. Kwanza ningependa kuambia mtangazaji hapa, watu unaowaona hawa ni wachache ambao wamekuja maeneo haya tukio kwenye mgomo wa soko hili tulioambiwa tuje, lakini asilimia 85 wote wapo majumbani kwao kwa ajili ya kusisitiza mgomo. Ina maana ili eneo sisi kwamba hatulitaki na tunahitaji tukae pale tulipopazoea zaidi ya miaka 20 25.
Akizungumzia swala hilo ofisini kwake Januari 28 mwaka 2019, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha Butamo Ndalawa amesema kuwa uamuzi wa kuhamishia eneo jipya unatokana na kuwa mazingira walikokuwa wanafanyia shughuli zao awali hali ilikuwa hatarishi kwa usalama wao.
Ambalo tumewapeleka la Mama Salmin ni dogo, na tumesikia kwamba sawa kwamba wamesema ni dogo. Sasa tuna utaratibu gani wa kuweza kuwasaidia ili waweze kuendelea na biashara yao? Wazo ambalo limekuja kwa sasa hivi, kwa sababu wanasema hilo eneo ni dogo, ingawa hawajaingia. Unajua wamelalamika kwamba ni eneo dogo. Sasa tukawaambia basi ingieni tuone kwamba kweli ni dogo, alafu tuweze kuona utaratibu wa kutafuta eneo lingine. Lakini wakati huo wakasema wao hawataki, kwa hiyo ni kwamba wamegoma. Lakini tukasema basi hiyo haina tatizo, tutaangalia utaratibu mwingine kwa kuwapeleka eneo la Kisabi. Maanake kuna Mlandizi pale, kuna eneo letu la halmashauri zaidi ya eka 2000 na ambazo ni za halmashauri. Kwa hivyo tukasema sasa tuweke utaratibu tuone kama kuna eneo ambalo liko wazi pale, wakati tunasubiria kujenga soko letu, tuwapeleke hilo eneo ili waweze kuendelea na hizo shughuli zetu. Kwa hivyo ndio utaratibu ambao tumeanza nao sasa hivi. Lakini pia ningependa tu kuambia wananchi, pia serikali inatambua hivyo, na kwa kuona hilo tunategemea kupata fedha kwa sababu ya kujenga soko letu la halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Ukienda pale Mlandizi unakuta eneo ambalo sasa hivi soko lipo ni dogo sana. Hata umeona kwa mfano unakuta wananchi wengi wanauza paka pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo pia hiyo ni hatari kwa usalama wao. Kwa hivyo yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutafuta maeneo ya kuhakikisha kwamba hizi huduma za msingi kama masoko yanapatikana. Kwa hiyo tu niseme kwa Mama Salmin ubia tumeingia na ni halali, na hilo eneo ni zuri kama nyinyi wenyewe mmefika, mmeona miundombinu yote ipo, choo kiko pale na eneo ni zuri, na wananchi wengine wameshaanza kufika kwenye ile eneo na kuweka bidhaa zao pale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yani chochote kile kinachoanza huwa kunakuwa na ugumu na watu kuona kwamba hapafai. Hata mkiangalia kwa mfano pale Kibaha mji, soko la Loliondo nao lilianza hivyo hivyo, kulikuwa na mvutano, wanasema si hatutaki kwenda, lakini sasa hivi ukienda kule unakuta biashara inaendelea vizuri tu.